Wanasema nini? Wanasema nini? Recognize him, si ndio? And he will lead you. You recognize. Naonanga mtu unafunga mkutano na there are people. Unajua nawafunza two things that open doors. Kuna tu watu wa maana kwa mkutano na unajilengea tu. You recognize people who are important. Watu wote ni wa maana, sawa sawa. Lakini kitu sikwambia sisi wote ni sawa mbele ya Mungu. Watu wote ni sawa mbele ya Mungu kwa Ukristo, lakini si kwa ufalme na si kwa maisha yako. Chenye takusaidia kwa maisha yako, weka watu in cadres. Cadres in levels, in ranks, in positions. Kuna watu ni wa maana, kuna watu wengine ni wa urgent, si ndio? Kuna watu wengine sijui ni wa nini. But the best thing you have to do, keep important people in your life important. Let me tell you, there are people even when I'm preaching like this, wakipiga simu nitaacha nijibu. Omaye siliyo sile kasi abandu bakhasoma ta. Na sili mubasasi befwe mbo esese nendi khuduma mundu sanania ta. Ndi nende roho yakhabusiwe oli khusibala. Hiyo ni kiburi yenye imesababisha wengi watembee mguu chuma mpaka saa hii. Mimi nikipreach hivi na Bishop Jim, Pastor Ademba, Robert Brad, Mama Yani, ama tusi kutoka tu mbinguni Pastor Chris, si rahisi. Pastor Chris ati nione simu. Hata kama ni Jumapili sema imejaa, watu wamejaa, nitasimama nijibu simu ndio niendelee. Because they are important people in my life. Ni wa maana. Na when they are in group, like tulienda mahali fulani na pastor fulani tunaenda kuhubiri. Ametuita. Na unajua hiyo ndio ilikuwa the first time na hiyo ndio nilitoka. Na kuna watu kwa hii kanisa muache hii tabia ya kutuconnect mahali na watu na mmeshawaambia tu, oh, apostle akikuja atakusaidia ujenge, atakusaidia. So watu ukienda wanakukaribisha, kumbe ni pesa wameona. Unadhani ni connection umepata, kumbe ni connection ya pesa. So hiyo alikuwa ameambiwa sijui ndio tutamsaidia nini. Sasa yeye ako na watoto. So tukamchukua, yeye ndio mama wa kanisa mkubwa, huyo ndio pastor. Tunaingia na yeye kwa kanisa hivi. Vile tunaingia kwa kanisa, junior pastor wake anahubiri na anaendelea tu kuhubiri. Anaendelea tu kuhubiri. Yeye ndio anainua sauti kabisa. Sasa mama pastor anasema leta hiyo kiti tukae, leta hii. Huyo hata asimami, anaendelea tu kuhubiri, ndio sasa anashika chini. Nikasema Mungu nisaidie, upumbavu isiwahi nishika. Asante, mimi si mpumbavu. Kuna tu vitu is stupidity, lack of wisdom, and it closes doors. How can your pastor come in your preaching and you continue preaching? Unastahili kurecognize your pastor has come in. Unasema unahubiri. Leo unadhani ukihubiri sijui uko kwa roho yenye ukitoka itapotea ama sijui kutoheshimu Mungu. Kuhubiri si kuhubiria Mungu, unahubiria wanadamu. Unatakiwa kujua kunena kwa ndimi na kuomba, unaomba na Mungu. Hiyo ndio simu ikiingia, you focus on God because you are talking to God. But when you are preaching, singing, you are singing, you are preaching to people. Sawa sawa. So when a person comes in, mwenye ako in higher ranking to you, you have to stop. Si ati stop kabisa, you recognize them. Kwa tunashukuru Mungu ametuletea mtumishi wa Mungu, ametuletea bishop, ametuletea nani? Ametuletea nani? Karibu watumishi wa Mungu. Na you continue. There is a door you have kept open. Lakini ukiendelea tu, yani umeassume wote ni sawa. Umeassume hiyo door is closed. Kama is not closed, it is on the way to be closed. Na unaanza kufika mahali unaona mimi nilikuwa mbona wanitambui, wewe mwenyewe hujui kutambua watu. Hivyo unataka watu wakutambue, jifunze kutambua watu. Recognize people's position in your life. Important people remain important. What you do What you say about them to others. Always know that whatever you say about someone to others itawafikia one day. Sawa sawa. One day itawafikia. So usijiibe ukasengenya watu wenye wanakusaidiana. Usijiibe, sawa sawa. One day tu ista, yani Solomon anasema never gossip about the king because even the walls have ears. Na zitapeperusha neno liwafikie. Usijiwahi jiiba kusengenya watu wenye wanakusaidia, kwa maana one day it will reach them. The day it reach them, the door closes. Yaani wapendwa, nataka kuambia, I found out that the only way, the best way to keep on top is to keep all your open doors open and keep opening others. Now how do you do that? Gratitude and honor. Because gratitude is a way of honor. Sawa sawa. So you keep it open. Sasa unaona milango mingi yenye Mungu anatumia kusaidia kupitia ushauri, pesa nini, zikibaki open, zingine zinakuja zinabaki open. In 10 years you have over 100 doors open. Ukikwama itafunguka. Unajua pa kwenda. But now kila hiyo unafunga mlango fulani. Juu hiyo stage umepita. Mungu ameniinua, ananipeleka kiwango kipya. Kwa hivyo amefunga milango mingine, afungue mingine. Unaona, utasikia upumbavu yenye itaombwa 31st hapo. Mungu, hiyo mlango umefunga. Nakwambia Mungu akifunga mlango moja, anafungua mwingine. Amen. Na uko hapo wewe ndio unajua wewe mwenyewe ndio ulifunga na mdomo. Ulifunga na vitina. Ulifunga na kutoshukuru. Mungu atakufungulia ingine kweli. Now, be careful. There are people when they are not just people. But let me tell you this. People are doors in the kingdom. People are doors. That's what people are. People are doors and gates. There are people you meet and a certain door open. There are people you meet and doors open. There are people you meet, a gate opens. And there are people once unamcross and that door closes, and close other doors related to you. Like, let me tell you this. If you cross the United States, umezama. Hata Ruto aruke namna gani, anajuanga if United States, the US inaamua kwenda kinyume na wewe, umezama. Kwa maana any international trade, you have to trade with the dollar. The United States. Any selling unafanya internationally, lazima United States unafanya na dola. So ukicrossiana na United States, hata kama mna produce mafuta kama Venezuela vile ilifanya, mko na mafuta. United States inaweka kitu kimoja, inasema anyone who trade with you hawezi trade na US tena. Utaona hata mataifa yenye mlikuwa marafiki ina back up. What happens now? No one trade with you. Because tu ulifunga mlango na US. That's why US unaonanga it is very hard mtu kufight US. Utajiri ya export yenye Russia iko nayo ni kubwa sana, but US iliwekea ban. Sasa vile iliwekea ban hivi, huwezi uza hiyo mafuta yake anyway, unakaa tu nayo ukunywe mwenyewe. Because US imesema anyone who trade with you. So US ikisema no one trades with Kenya katika hii na hii na hii, imeisha. Kama Trump aliandika tu kwa Twitter, airspace ya Venezuela imefungwa, hakupeana order na ndege zote zinakata kwenda Venezuela. So that people ukicross nao na hiyo mlango ifungane, every door related to them pia inafungwa. Na si physically peke yake, kuna watu wanaitwa gatekeepers. Gatekeepers ni kuwa anaweza sema neno moja na akufungulie, yani influence yake inafungua milango mingine. Kuna mwingine alikuwa anatembea anatafuta kazi kuwa lawyer, na chenye alifanya akaenda kwa Orengo kutafuta kazi, na Orengo anamwambia siwezi kupa kazi.